Nakukabidhi kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa Abdalla Shaibu Kaimu risala ya wananchi wa Bunda walioiwakilisha leo kwako katika mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie, naomba umfikishie salamu hizi za wananchi wa Bunda Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Dr. Vincent Anei, mkuu wa wilaya ya Bunda, mimi Abdallah Shaib Kaim, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023, nakiri kupokea risala hii ya utii ya wananchi wa halmashauri ya mji Bunda na nitaifikisha kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Halmashauri ya mji wa Bunda, Mwenge wa Uhuru ulipita katika miradi 8 ambayo ilikaguliwa, kuzinduliwa, kuwekewa mawe ya msingi na kutembelewa ili wananchi waweze kunufaika na miradi hiyo. Miradi yote ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 1.247 ambayo ilikuwa katika sekta ya afya, elimu, maji, miundombinu ya barabara, mazingira na uwekezaji katika biashara, viwanda na kuchochea shughuli za vijana kiuchumi. Pamoja na kupita katika miradi ya maendeleo, Mwenge wetu wa Uhuru ulikimbizwa ukiwa unaelimisha, unahamasisha na kueneza ujumbe kwa jamii ya Watanzania kuhusu umuhimu wa uzingatiaji wa lishe bora, mapambano dhidi ya rushwa, mapambano dhidi ya VVU ukimwi, mapambano dhidi ya matumizi ya madawa ya kulevya na mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria chini ya kauli mbiu ya tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na ustawi na uchumi wa taifa.
Lakini pia ndugu mkurugenzi mtendaji, nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo mmefanya siku ya jana katika usimamizi wa miradi ya maendeleo. Toshe kusema na wenzangu wametangulia kusema, wana Bunda mji mmeupiga mwingi sana. Kwa dhati kabisa, tokea tumeingia mkoa wa Mara, munayo miradi mikubwa mizuri ya kimkakati, tumeona mmejipanga vyema, hongereni sana, makofi mengi sana.